Bwana Yesu asifiwe na karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida yetu, Bible Study inakuwa hewani kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili, na vipindi vya Bible Study vinaletwa na kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vinakuwa hewani kila Alhamis kama nilivyosema, na siku ya Alhamisi ya mwisho wa mwezi tunakuwa hewani kwa muda wa dakika 90 kuanzia saa 1 mpaka saa 2:30 usiku. Tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa hewani kwa miaka hii yote 10 na tunaendelea kwa mapenzi yote ambayo Mungu anatupa. Basi bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Amen. Amen. Nataka ni make sure nasikika vizuri. Nafikiri niko sikia mzuri, nashukuru Mungu katika hicho. Nakushukuru sana Dada Prisca kwa ukaribisho na vile vile washukuru wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika kipindi chetu hiki cha Bible Study kama alivyosema Dada Prisca. Itakuwa ni sehemu ya pili ya somo tulianza wiki jana, lakini kabla ya hapo tafadhali kuwa shemasi, tuma ile invite iliyokukaribisha wewe katika kipindi hiki kwa wengine watatu, ukiwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili kwa makanisa ya Umoja kipo hewani. Naam, wiki jana kuna ambao mlinikumbusha kwamba sikumuintroduce vizuri mwalimu wetu, hilo ni kosa langu, msamehe katika hilo. But kama ambavyo umejua jina lake ni Pastor Lawrence Nyabenda. Yeye ni katibu mkuu wa huduma inaitwa Bethlehem Ministry ama Bethlehem Assemblies of God kule Tanzania, wakiwa kule Kahama. Kahama ndipo sehemu ambapo wanaishi, na kabla ya hapo walikuwa wako Mwanza ambapo ndipo makao makuu ya huduma ile. Ni kijana ambaye tumeshakuwa naye naweza kasema mara kadhaa katika huduma zetu hizi za Umoja. Mmemsikia mara nyingi zaidi katika vipindi vyetu vya mkesha, lakini hata katika Bible Study tulishakuwa naye before, na hii tunamshukuru Mungu kwamba ni mara ya pili ambayo ni mara ya kwanza kwa mwaka huu kuweza kuwa naye. Last time tunamsikia, tulifahamu kwamba ni baba, ameoa, ana watoto watatu, wavulana wakiwa ni wawili na mmoja akiwa na wa kike, na kama kuna tofauti katika hilo basi najua atapata nafasi ya kuweza kutaarifu. Alisoma college moja kule Mwanza inaitwa South, kwa ambao mnaifahamu, wengine mnaita Augustine University of Tanzania, kule Mwanza, akiwa na elimu yake ya BA ya Sociology, na aligraduate mwaka ule wa 2010. Kutoka pale amefanya kozi nyingine kadha wa kadha, kujiweka vizuri kielimu na vile vile kujiweka vizuri katika taaluma yetu hii, ama niseme katika dini yetu ya Kikristo. Kwa aliposema ni katibu mkuu katika ministry pale alipo, ni mtu mkubwa na ni kijana naweza nikasema ambaye anachipukia vizuri sana katika dini. Tulikuwa naye sehemu ya kwanza wiki jana kama nilivyosema ya kipindi chetu ambacho kwa kweli kiliamsha maswali mengi mazuri, na na imani kabisa kwamba hata leo tutaendelea kubarikiwa. Title ni jinsi ya kupigana, tujifunze kupigana vita vilivyo vizuri. Ilikuwa ni sehemu ya kwanza last week, na bila kupoteza muda basi tunaingia moja kwa moja katika sehemu ya pili kwa siku ya leo. Atafungua kipindi kwa sala ya jioni, and then atatoa summary kidogo ya pale tulipoishia, and then ataingia moja kwa moja katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Bible Study. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Lawrence Nyabenda, karibu sana katika kipindi chako hiki cha Bible Study ya makanisa ya Umoja.
Nashukuru sana, ubarikiwe mtumishi wa Mungu kaka Jel, na Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watumishi wa Mungu, wana wa Mungu, ninawasalimieni nyote katika jina linalopita majina yote.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wetu wa ibada na ratiba mbalimbali za Bible Study, lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu na kiongozi mkuu mtumishi wa Mungu Daktari Absalom Nasua na wengine wote ambao kwa namna moja ama nyingine mmekuwa baraka na sehemu ya ibada hizi. Mungu awabariki sana. Watumishi mbalimbali na wengine wote.
Amen.
Mimi ni Pastor Lawrence Nyabenda kama nilivyotambulishwa.
Amen. Amen.
Niko na mke mmoja na watoto wawili wa kiume na mmoja wa kike.
Na ninamshukuru Mungu, ndani ya wiki mbili tatu zinazokuja tutapata mtoto mwingine, kwa nitakuwa nasema wako wanne. Na katika hilo niombe maombi yenu. Mungu awabariki sana.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Kama tulivyotambulishwa, tunaendelea na somo letu la kuvipiga vita vizuri. Alfajiri ya leo wakati ninatafakari, nikaona nikakumbuka kwamba maisha ya Paulo yalikuwa ni ya mapambano, mitume na manabii waliotutangulia, na hata hivi leo tunaishi maisha ya kuhaso, maisha ya kupanda na kushuka. Vita nyingine za kiuchumi, nyingine ni za kifamilia, nyingine ni za kazini kwetu, nyingine ni upinzani katika huduma. Lakini mafanikio makubwa ya mwanadamu katika kila eneo la maisha yake Mungu ameyaweka katika ujumla tu wa neno unaoitwa amani. Mama mmoja aliuliza mtumishi mmoja juzi kwamba na yale maandiko mengine yanayosema habari ya adui yako, njia yake giza na utelezi, pengine mpaka amesema watoto wake wawe yatima na uzao wake usikumbukwe. Hayo nayo yakoje? Ni mafunuo katika hali ya kupambana na changamoto tunazozipitia, kwa sababu nyingine zinasababishwa na wanadamu katika hali ya kawaida, wengine kwa kushindwa kuelewana, lakini nyingine ni uovu tu, adui hapendi tupatane, hapendi tuishi kwa amani. Sasa njia rahisi na ambayo ina nguvu kubwa ya kupambana na kushinda na bila kusababisha mkwaruzo popote ni ile ya kupigana vita vizuri. Na mfano mkubwa wa vita hivi vizuri aliupigana Bwana Yesu. Biblia inasema alikuwa kama kondoo anayekwenda machinjioni. Manake ule upole na unyenyekevu aliouonesha ilikuwa ni dalili ya ushindi. Hata tunaona askari anakuja kumkamata Petro, anakamata upanga anamkata sikio, lakini Yesu anamwambia hatuendi hivyo, akalirudisha. Anatemewa mate, anapigwa mijeredi, kimya. Kwa hiyo tuna katika hilo pia, kwa sababu tunazifuata nyayo za Kristo, kuna vitu tunaweza tukajifunza. Na upande wa pili wa shilingi ndio huo ambao sasa kuna maombi ya vita katika ulimwengu wa roho, kuna malaika wa vita, kuna mapambano mazito unaweza ukaachilia. Sasa hiyo nayo ni namna nyingine, lakini ukweli ni kwamba sehemu kubwa na kitu ambacho Mungu alipenda ni maisha ya amani. Na hizi vurugu zote zimetokana na uasi ambao Ibilisi aliuleta katika bustani ya Eden kama tunavyosoma. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu hayakuwa haya sasa ya upande wa pili. Mapenzi ya Mungu ilikuwa ni mwanadamu aishi kwa amani, kwa utulivu, kwa upendo, kwa usikivu, kwa kuheshimiana. Na hapo kale hata wanyama wakali waliheshimiana na binadamu, lakini kwa sababu ya uovu basi chuki zikawa zimeingia na kutafutana vibaya kukaja. Na kama nilivyohitimisha lile somo siku ile, nilisema kuna kitu nilisema kwamba ni vizuri sana umwombe Mungu akupe aina na mbinu na ufahamu na hekima na maarifa ya kudili na adui yako ama na tatizo lako. Ni vizuri kabla uingie kupigana muulize Mungu aina ya silaha. Utahitaji silaha ya amani, propaganda, spiritual propaganda ambao ni kodi huo sasa. Ama utahitaji silaha za moto. Mungu mwenyewe anaweza kukupa namna ya kudili na ishu yako. Lakini ya kwanza ni vizuri iwe hii, ili katika kuomba, katika kutulia, kama Mungu atataka kuachilie mambo ya mazito, basi Mungu mwenyewe atafanya. Lakini hata haya yaliyo mepesi katika hali ya kibinadamu, kumwombea na kumlisha adui yako, bado Mungu ndiye anayeona kwamba huyu mwanangu amekuwa mpole, amekuwa mnyenyekevu, amekuwa kondoo, kwa hiyo kumsaidia ni mimi. Ndiyo maana Mungu sasa anainunua ile vita. Vita vinakuwa vya Bwana kwa sababu wewe umeamua kumwachia yeye. Na tunamalizia vipengele viwili ama vitatu kama muda utaruhusu, lakini ni tuendelee sasa kuanzia pale tulipoishia, ili kwa msaada wa Mungu nipate muda angalau wa kuja kusikiliza maswali matatu manne Nawashukuru Watekenya Mada kama kipindi kinachosema. Nilifurahi sana ili neno mnalotumia ili Watekenya Mada pia wanisaidie kesho na kesho kutwa ninavyoendelea na haya masomo kuongeza nguvu ya kuchimba vitu kwa ajili ya watu wengine. Tuombe. Baba, nakushukuru, pokea sifa na heshima na utukufu wa jina lako. Peke yako wewe ni Mungu na zaidi yako hapana mwingine. Alfa na Omega, Jehova ndilo jina lako. Naomba tena nguvu na hekima na maarifa. Naomba tena Roho wako Mtakatifu na majeshi ya mbinguni yanisaidie kuzungumza na watoto wako tena usiku wa leo kwao na kwangu ni alfajiri, ili Baba maneno haya yakafanyike baraka na silaha za ushindi katika maisha yetu ya kila siku, katika jina la Yesu Mwokozi. Baba nimeomba, amen. Wow.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Tunaendelea na ya kwanza nilizungumzia, ya kwanza ilikuwa ni kumwombea adui yako, lakini kitu cha pili nilisema umsifu Mungu vitani, na kitu cha tatu ama namna ya tatu ya kudili na vita katika hali ya uzuri, kupigana vita vizuri, ni kumsamehe adui yako. Msamehe adui yako. Kusamehe ama msamaha ni kitendo cha kuondoa uchungu ama kinyongo, koma, yani uchungu koma kinyongo na manunguniko juu ya mtu aliyekukosea. Yaani unaposema nimekusamehe, hata kama nina kovu kwenye mawazo na ubongo na akili na ufahamu, ila nimekusamehe, ni kitendo cha kuondoa uchungu, kinyongo ama manunguniko juu ya mtu aliyekukosea. Doti ya kwanza ama ya pili, na nasema kusamehe ni kuzuia yaliyofanyika yasikuumize moyo ili usonge mbele na mambo yako. Kusamehe ni kuzuia yaliyofanyika, kile ulichofanyiwa, sio kile kitendo, uliudhiwa, uliumizwa, kuna mtu unajua kabisa alisababisha ufukuzwe kazi. Kwa hiyo ni kuzuia yaliyofanyika yasikuumize moyo ili usonge mbele na mambo yako. Ni kweli umeumizwa, umesalitiwa, mambo yamekuharibikia njiani, lakini bado unahitaji kuendelea kufanya kazi, unahitaji kuendelea kumtumikia Mungu, unahitaji kuendelea kulea watoto, unahitaji kuendelea kufanya biashara zako, unahitaji kuendelea na safari. Ni sawa na watu wanapokosana barabarani, huyu anaendesha gari na mwingine gari ama pikipiki, mwingine baiskeli, waluzana tu, bahati mbaya sasa huyu hajaumia sana, basi safari zinaendelea na huwezi kuendelea tena naye, na mko barabarani, you let it go, unasonga, mambo yanaendelea, siku inaendelea, ratiba zako zinaendelea. Ratiba zako haziwezi kuzuiliwa na chochote ikiwa unaona unaweza kuendelea. Kwa hiyo kusamehe ni kuzuia yaliyofanyika yasikuumize moyo ili usonge mbele na mambo yako. Siku za hivi karibuni tunaona presha nyingine, stress nyingine, wala sio mafuta kama tulivyozoea zamani kwamba unajua huyo ana mwili mkubwa, mafuta ni mengi ndani, lakini nyingine zimetokana na shinikizo, mawazo mengi yasiyo na majibu, yasiyo na mwelekeo, unashindwa la kufanya, kupigana uwezi, kuloga uwezi, na uwezi kufanya chochote, lakini unaumia ndani. Hayo mambo unakusamehe ni kuyaachilia ili usonge mbele na mambo yako. Kuna kanyota hapa, kusamehe sio kuhalalisha kilichofanyika. Haimaanishi umehalalisha. Kusamehe wala haimaanishi umesahau kilichofanyika. Sio kupretend nimejisahaulisha. Ukweli kilifanyika na kimeniumiza, lakini sasa ninaposamehe haimaanishi na halalisha kilichofanyika, hapana. Wala kusamehe haimaanishi umesahau kilichofanyika, hapana. Nyingine, kusamehe sio kujifanya hujaumia. Sio kujifanya hujaumia, hapana. Ni una absorb alafu unaachilia.
Ni kukubali kwamba imeshatokea alafu unasonga. Kusamehe ni kuzuia yaliyofanyika yasikuumize ili uendelee ama usonge mbele na mambo yako kama nilivyosema. Na mtu mwingine wa muhimu sana unayetakiwa kumsamehe, mtu wa muhimu sana maishani mwako unayetakiwa kumsamehe wa kwanza kabla ya yeyote yule ni wewe mwenyewe. Unajua hapo unaponisikiliza mko watu wawili, kuna mtu wa nje na kuna mtu wa ndani, na wote wawili wanatakiwa wamsikilize mwalimu. Masikio ya nje yana umuhimu wake na ya ndani yana umuhimu wake tena mkubwa. Kwa hiyo mtu wa ndani anatakiwa kumsamehe mtu wa nje, na mtu wa nje pia anatakiwa kumsamehe mtu wa ndani, kwa sababu wote wanaweza wakakosana ndani ya mtu mmoja. Wote wawili, yani mimi peke yangu naweza nikajikosea, nikaikosea nafsi yangu. Ndio maana Daudi anasema, nafsi yangu muhimidi Bwana, naam na vyote vilivyomo ndani yangu, miguu, mikono, unywele. Ndio nyuma niliwahi kusema kujiweka wakfu ili macho yangu. Ndio maana Ayubu anasema nimefanya agano na macho yangu, nitamtazamaje msichana? Kwa hiyo macho yanaweza yakamkosesha mtu wa ndani, masikio ya nje yanaweza yakasikia vibaya, mtu wa ndani akaghadhibika. Na miguu pia, Biblia inasema hawalali isipokuwa umetenda madhara, miguu yao haitulii, imekimbilia kwenye maovu. Kwa hiyo miguu pia inaweza ikakupeleka kubaya, na mtu wako wa ndani akakosana na Mungu, akahuzunika, ndipo guilt zinapoanzia. Kwa hiyo hatubiri tu na vita, nimekosana na brother Jerry, kwa hiyo tusameheane. Hata nafsi yangu tu peke yangu bado naweza nikaikosea, na yenyewe pia ikanikosea, ikaniongoza vibaya. Kwa sababu moyo wa mwanadamu ni kiwanda ama cha mema ama cha mabaya. Kwa hiyo you have to forgive yourself. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuamini wala kukubali kuwa Mungu amekusamehe ikiwa wewe mwenyewe huwezi kujisamehe. Kwa sababu msamaha wetu ni wa imani. Tumesamehewa kwa imani, tumetakaswa kwa damu ya Yesu kwa imani. Hatuioni kwamba imetumwagikia mwilini tu, sasa tumesafishika kama tunavyooga maji, lakini kwa imani tunaamini tumesamehewa. Sasa kama Mungu anaweza kanisamehe, Mungu sasa ambaye kwa hali ya kawaida si, yani Mungu anaweza, kama Mungu anaweza nisamehe, kwa nini mimi nisijisamehe? Kama nafsi hiyo kubwa, Baba anayeona kila kitu anaweza kanisamehe dhambi zangu zote, tena ni nyekundu kama bendera, lakini zikageuka na zikawa nyeupe kama theluji. Wakorintho wa pili 5:17 anasema mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Kwa hiyo yanakuwaje mapya? Ni mpaka ninapokuwa nimeruhusu nafsi yangu kukubali na niiambie uko huru mbele za Bwana. Ni tendo la imani. Ndio maana nasema ukiri Kristo kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kumbe lazima kuna hatua ya kuamini. Kwa hiyo katika kuamini huko mambo ya juu mbinguni tusiyoyaona, basi kuna kila sababu ya kuamini hata juu ya nafsi zetu. Juu ya nafsi zetu, nimejikosea, nimetenda dhambi, nimeanguka, basi nimemwomba Mungu anisamehe. Basi natakiwa pia nijisamehe, nijiachilie, kwa sababu ninapoendelea kutembea na mawazo ya kushindwa, kukwama, yawezekana Mungu hajanielewa, yawezekana Mungu hajanisamehe, kila nikipiga magoti kuomba naona dhambi yangu. Hiyo dhambi inakutesa wewe, lakini kwa Mungu haipo. Na kwa sababu ulishatubu, ulishaungama, ulishaomba rehema, lakini sasa ukipiga magoti unaiona mbele yako. Hapo shida iko kwako, sio kwa Mungu. Kwa hiyo anasema nimeandika, huwezi kuamini wala kukubali kuwa Mungu amekusamehe ikiwa wewe huwezi kujisamehe na kujitoa kwenye vifungo. Uamuzi wa kujisamehe, narudia, Uamuzi wa kujisamehe haumaanishi unahalalisha ulichokifanya. Haumaanishi unahalalisha ulichokifanya, bali unajipa muda wa kufanya maamuzi bora zaidi baadaye. Narudia hii kauli. Uamuzi wa kujisamehe haumaanishi unahalalisha ulichokifanya. Na nisiseme hivi ukahalalisha kwamba it is okay. No, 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 siko upande huo. Sio kuhalalisha ulichofanya, maana ukihalalisha pia ulichokifanya utaendelea kufanya. Sasa uamuzi huu kwamba nimejisamehe, yani nafsi yangu uwe huru mbele za Bwana. Na kuna mtu akikosea jambo lolote ana aibu, ni aibu, yani kila ukipita mahali unadhani kama kila mtu amejua. Hapana, jisamehe tu, wengine hatujui wala hatujakuona na hatujakusikia. Kwa hiyo uamuzi wa kujisamehe haumaanishi unahalalisha ulichokifanya, bali unajipa muda. I wish you highlight that. Unajipa muda wa kufanya maamuzi bora zaidi baadaye. Kwa sababu tunajifunza pia kutokana na makosa kwamba ile balaa ili isijirudie, natakiwa na absorb, nakubali, nakubali na admit kwamba nilikosea. Sasa okay, sitakiwi kuendelea kuishi katika makosa yale, bali nijipange sasa, kesho nifanye bora zaidi. Hata unajenga nyumba, umekosea ramani, tofali limevunjika, ama mchanga ulikuwa mwingi kuliko simenti. Sasa baadaye hautarudia hilo kosa. Sasa haimaanishi haujaharibu, lakini umeharibu, ila unataka baadaye usiharibu tena. Elewa kuwa Mungu asipomsamehe mtu na kumwondoa kwenye vifungo fulani, mfano dhambi, mtu huyo lazima aendelee navyo. Yaani Mungu asipomsamehe mtu na kumwondoa kwenye vifungo fulani, mtu huyo lazima aendelee navyo. Kwa sababu hiyo, kadhalika wewe nawe, wewe mwenyewe usipojisamehe utajikuta unaendelea na mapungufu hayo na kula matunda ya madhara yake. Kwa kama vile Mungu anavyotusamehe na kutuondoa kwenye vile vifungo ambavyo kwavyo tumesamehewa, kadhalika wewe mwenyewe usipojisamehe utajikuta unaendelea na mapungufu hayo na kuendelea kuumia na kuendelea kuharibu. Unakubuhu sasa, lakini unapoamua kujiondoa katika hiyo hali, unajifungua, unajikuta unaacha, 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 na baadaye unaacha kabisa. Alikuwa anavuta paketi mbili za sigara, baadaye anapunguza inakuwa moja, baadaye robo, baadaye nusu, baadaye robo, baadaye zero. Okay. Bwana Yesu alisema na akaomba kwa Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Lazima ujue ulikuwa hujui. Kwa hiyo wewe lazima, yani it's a kind of comfort. Ujue ulikuwa hujui, that's why ulikosea. Mtu mzima ataniuliza kwamba huyu hajui madhara ya kuiba. Ndiyo, hajui. Yaani pamoja na kwamba ni mwizi na ni mtu mzima na ana akili zake timamu na unamshangaa, ukweli ni kwamba hajui madhara ya wizi. Hajui. Na madhara ya wizi sio kukamatwa na kufungwa na kutiwa ndani, pingu, vunja mikono, rungu. Madhara ya wizi ni zaidi ya hayo. Na asante Yesu, asante Yesu. Kuna kitu Roho Mtakatifu ananikumbusha. Wazazi, tunapofundisha watoto wetu ama tunapohubiri makanisani, tusiwaambie ukiiba utafungwa, utapelekwa jela. Tuwaambie ukiiba utaenda mbinguni, ukiiba umemkosea Mungu. Si tu kumkosea jirani yako na kumharibia mali zake na mipango yake ya maisha. Hiyo ni maina, kwa sababu bado ana akili, atatafuta vingine na ataishi. Ishu kubwa si kufungwa gerezani. Ishu kubwa ni ile ya rohoni, kwamba Mungu anakuchukuliaje katika jambo alilosema usiibe. Mungu anakuchukuliaje katika jambo alilosema usiue. Unaweza ukaua, hawajaniona, sina kesi, it's okay. Lakini yuko aliyekuona na ambaye ni hakimu wa ajabu kuliko hata hakimu wa hii dunia. Kwa tunapofundisha watoto tusiwaambie utafungwa, utapigwa, kama huku watoto baba kikuona, mama kikuona, atakufanya nini? Sana sana ni fimbo mbili tatu, lakini madhara ya wizi yako ndani zaidi.
zaidi ya kuonekana, zaidi ya kukamatwa, zaidi ya kufungwa. Kwamba huyu mtu hajui madhara ya kutoka nje ya ndoa yake, hajui. Yaani pamoja na digrii yake, pamoja na usomi, pamoja na chochote, hajui. Yesu anasema uwasamehe, hawajui walitendalo. Kunipiga, kunitemea mate, kunidharau, hawajui walitendalo. Na madhara ya zinaa si kwenye HIV, sio maradhi kwamba mtu ameathirika kwa sababu ya magonjwa ambukizi. Hapana, hiyo ni mwili, hiyo ni mwili. Madhara yako ndani, kuna kitu cha kiroho zaidi kinachoendelea. Kwa hiyo Yesu alisema uwasamehe Baba kwa kuwa hawajui walitendalo. Kwa hiyo nafsi yako iwaambie mwili wako ulikuwa haujui, na mwili wako uieleze nafsi pia nayo ilikuwa haijui. Kwa hiyo nyote mmeangushana. So you have to forgive each other and move ahead. Lakini ukimuinvolve Roho Mtakatifu, haujisamehe tu peke yako, nafsi yako na mwili wako. Roho Mtakatifu lazima ahusike katika kule kugaragara mbele za Mungu, ukiichukia ile hali. Na hapo ndipo utajikuta unalia kwa uchungu kama Petro alivyogundua kwanza alivyogundua amemkana Yesu mara tatu, akalia kwa uchungu, akarudi tena. Na hata Yuda alivyogundua ameisaliti damu ya mwana wa Mungu isiyo na hatia, akalia kwa uchungu. Kule kulia ndiko kunakoleta kwanza, kunaleta conviction of sin, lakini kukishaleta conviction of sin ndiko kunakoweza kukupelekea kwenye toba ya kweli. Wow, ninaipenda hiyo na mimi imenijia kwenye toba ya kweli. Madhara ya nimeisema hiyo kwamba madhara ya zinaa kwa wasichana na wavulana sio HIV wala sio unplanned pregnancy, unexpected pregnancy. Hapana, utazaa tu na utanyonyesha na maisha yanasonga. Na hiyo ni dhambi ndogo ambayo utatubu na Mungu anakusamehe easily. Madhara yako rohoni katika kufarakana na Mungu na kumsurubisha Kristo mara ya pili. Madhara yako huko kuliko tunavyoweza kuyatafsiri kirahisi mwilini. Kwa sababu mwili unaoza tu na tutabaki nao, na roho yenyewe ikishasamehewa imesamehewa tu, lakini madhara yako katika balaa kubwa ya kujikuta unafarakana na Mungu. Maana Mungu anasema dhambi zenu zimewatenga na uso wangu. Kwa katika hali kama hiyo, watoto wa Mungu na watumishi wa Mungu, ninataka niseme ya kwamba kuna kila sababu ya vile unavyomsamehe rafiki yako, mnakumbatiana tena. Oh, nisamehe rafiki yangu, sitarudia tena. Bahati mbaya ni shetani tu, unaweza ukalipiga hata ngumi na makofi. Hata nafsi yako uisamehe, uisamehe. Ukishasamehewa bado na wewe ujisamehe. Kama unaweza ukamsamehe tu wa pili, basi na wewe ujisamehe. Tuangalie sasa maandiko kwa haya yote niliyoyazungumza. Liko lile andiko ni very common katika kitabu cha Mathayo ya kwamba muwasamehe wadeni wenu, tusamehe sisi kama tulivyowasamehe waliotukosea. Hiyo inafahamika. Kwa hiyo upande huo utaniandikia hilo andiko kiongozi wangu kama reference, lakini pia ninaomba twende kwenye maandiko mengine. Twende kwenye maandiko mengine ili tuone vile Mungu amekusudia kutufundisha. Naomba tuangalie kitabu kile cha Ayubu sura ya 11 mstari wa 14 mpaka wa 18. Wakati huo nikisoma, kwa kuwa nilikuwa sijamwandaa msomaji wangu, au kama yuko tayari asome, na baadaye nitaleta andiko jingine. Kitabu cha Ayubu, hata kama uko nyumbani unaweza ukapitia Ayubu 14, Ayubu 11 sura ya 11 mstari wa 14 mpaka wa 18. Narudia kama kuna mtu hajasikia vizuri, kitabu cha Ayubu 11 anzia mstari ule wa 14 mpaka wa 18.
11 mstari wa 14. Okay, nitasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Ikiwa una uovu mwako, uweke mbali nawe, wala usikubali upuuzi kukaa hemani mwako.
Wow.
Hakika ndipo utakapopata kuinua uso pamoja, utakapopata,
Pasipo.
narudia tena, hakika ndipo utakapopata kuinua uso pasipo ila, naam, utasikitika wala hutakuwa na hofu.
Pasipo.
Mstari wa 16, kuwa utasahau mashaka yako, utayakumbuka kama maji yaliyokwisha pita, na maisha yako yatakuwa meupe kuliko adhuhuri, lijapokuwa ni giza, itakuwa kama alfajiri.
Yes.
Nawe utakuwa salama, kwa sababu kuna matumaini. Naam, utatafuta tafuta kando yako na kupumzika katika salama. Amin.
Asante sana. Unaona hiyo maandiko kwamba ikiwa una uovu mkononi mwako, ama umemtendea mtu ama wewe mwenyewe, kwa sababu kuna makosa mengine, hakuna mume, hakuna mke, hakuna kaka, hakuna dada, hakuna mchungaji, hakuna mzee wa kanisa, uko peke yako, peke yako, na halimugusi mtu mwingine, lakini unaona kuna kosa. Sasa kuna hilo, lakini kuna kosa pia kwa jirani yako, kwa rafiki yako, kwa mtumishi mwenzako. Ikiwa una uovu mkononi mwako, uweke mbali nawe. Hiyo uweke mbali nawe, sio jiwe kwamba umelitupa. Ni ile ile niliyoisema, kujiachilia. Forget, forgive. Forgive, forget. Ukiwa una uovu mkononi mwako, uweke mbali. Oh my God, muda umeisha. Uweke mbali, mbali nawe. Hakika ndipo utakapopata kuinua uso pasipo ila. Yaani ukishauweka mbali, umeshaomba rehema, umeshatubu, ndipo unaweza ukauweka mbali na ukaenda mbele za Mungu kwa furaha, kwa shangwe, wala usikubali upuuzi kukaa hemani mwako. Hakika ndipo utakapopata kuinua uso pasipo ila. Naam, utathibitika wala utakuwa na hofu. You shall have no fear. Guilt sasa, kujisikia vibaya, kuona kama kila mtu anajua, kuona kama kila mtu alikuelewa vibaya, hautakuwa na hiyo tena, kwa sababu ukishamalizana na Mungu na nafsi yako, haijalishi watu watakutafsirije, songa mbele. Nimesema kusamehe sio kuhalalisha, bali ni kujipa muda wa kujipanga na mengine. 16, kwa kuwa utasahau mashaka yako, utayakumbuka kama maji yaliyokwisha kupita, yameshapita. Yaani mtu ambaye umeshaanza safari tangu asubuhi mpaka saa hizi uko mbali mno, kama mtu unatoka huko kwenu kuja huku, yaani maji yameshafika huku zamani sana, na tunayanywa au yalishapita hata kwetu. Kama utayakumbuka kama maji yaliyokwisha pita. Waswahili tunasema mavi ya kale hayanuki. Na maisha yako yatakuwa meupe kuliko adhuhuri, lijapokuwa ni giza litakuwa kama alfajiri. Wao, kumbe yale matendo ya giza yatakuwa alfajiri. Hayatakiwi kuendelea kunisumbua, sitakiwi kuendelea kuona giza kwenye maisha yangu, kwenye utumishi wangu, kwenye familia yangu. Natakiwa kuiona alfajiri, natakiwa kuona siku mpya, nguvu mpya, ukurasa mpya. Na maisha yako yatakuwa meupe kuliko adhuhuri, lijapokuwa giza itakuwa ni alfajiri, nawe utakuwa salama kwa sababu kuna matumaini. Naam, utatafuta tafuta kando yako na kupumzika katika salama. Nimalizie Isaya 43:18. Biblia inasema msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Niakie hiyo 43 Isaya mstari wa 18. Msiyakumbuke mambo ya kwanza ya kale, ya uovu. Biblia inasema zamani zile za uovu Mungu alijifanya kama hazioni, hazijui. Sasa vitu ambavyo Mungu alijifanya havioni kwa ujinga wetu tusiviamshe. Na hapo ndipo unaweza ukajikuta uko katika hali ya amani. Ya nne inafanana na hiyo sasa. Kwa sababu ya muda nimalize tu haraka ili tupate mawili matatu. Puuza vita yako. Puuza, PWZA, puuza, ignore, puuza vita yako.
Ignore the battle, ignore your enemy, ignore your challenges, ignore your battles. Kama ni adui mpuuze tu, kama ni mapungufu yako nayo yapuuze, kwa sababu mapungufu yako yanakamilishwa katika Kristo. Paulo anasema nilipokuwa dhaifu ndipo nina nguvu, na ninapokuwa na nguvu ndio udhaifu wangu. Kwa hiyo upuuze adui yeyote au tatizo lolote, ukilipuuza linaondoka. Niandikie yako ka point tafadhali. Adui yeyote au tatizo lolote ukilipuuza linaondoka, linaondoka lenyewe. Tena niandikie hivyo hivyo, adui yeyote au tatizo lolote ukilipuuza linaondoka lenyewe. Wewe kutana na mtu ana makelele, jinyamazie tu, jinyamazie tu, mwisho atajiona mjinga na atanyamaza. Kwa hiyo hata vilivyoko ndani yako vipuuze tu. Yaani unaona kuna kawazo tu, kuna kawazo tu, kuna kawazo tu. Kama kuna vijana sasa, vijana wetu wengi wamezaliwa huko, hata Kiswahili hawakijui. Yaani binti au kijana nakutana na msichana nasikia kuchanganyikiwa. Hiyo hali ipuuze. Ipuuze tu, acha apite, acha ende. Kuna shida yoyote ipuuze. Mind your own business. Proceed with the purpose and the will of God. Don't mind about devil's idea. Don't mind, usibebe begi la ibilisi, tupa chini, songa na ya kwako yaliyokuamsha asubuhi. Maana umeamka, naenda kazini, naenda ibadani, naenda kwa tata, una plani zako nzuri za siku. Sasa unayokutana nayo njiani yapuuze. Watu wanasema I don't mind, I don't care, but they care. They still mind, they mind. Hapana. Kwa nini kuchallenge? Unaposema I don't mind but you care, that's why you keep talking the same story. Yes, you don't mind, lakini why do you keep on speaking the same story? It's because you care. So you don't mind and care. Keep on talking the same story signifies the situation or the problem. The person is mastering you. Kama ni mimi namzungumza, kama ni tatizo nalizungumza, hilo tatizo linakumaster, linakuzidi nguvu. Chochote unachoongea sana, chochote unachohofu sana, chochote unachowekelea macho mpaka kinakukosesha usingizi, hicho kitu kinakucontrol, hicho kitu kinakuendesha. Ndio maana ukikiona unashtuka. Ndio maana kama ni mtu namuongea tangu mwaka juzi, huyu jamaa alinikosea bana, huyu bado huyo mtu, hiyo hujapuuza, hujaachiliwa na hujaamua kusonga mbele. Na vitu vingine havihitaji upako wala kufunga na kuomba, kibinadamu tu. Mbona vingine unavipuuza na unasonga. Kwa hata tatizo lako, tatizo la ndugu yako, tatizo la rafiki yako unaweza ukalipuuza na ukasonga. You have to be the master of the situation, do not be master. Wapendwa wangu na rafiki zangu, ya tano na ya mwisho ilikuwa ni kutafuta uso na uweza wa Bwana kwa kufunga na kuomba. Huko sasa tungezama kiroho zaidi, lakini kama nilivyosema, huo ni upande wa amani wa kupambana. Ni upande wa amani wa kupambana na kushindana na adui bila kujiumiza wewe, bila kuumiza upande wa pili. Kuna maandiko mengine unasakaza mpaka watoto unaweza wakabaki ni yatima. Sasa hiyo ni hatari zaidi, lakini bado Mungu anaweza kukutumia katika viwango ambavyo unaweza ukashinda ishu yako calmly, softly, bila ishu yoyote. Wana wa Mungu, niwashukuru kwa kunisikiliza. Mungu awabariki kwa muda wenu na kwa ibada hii. Niachilie kipande hiki cha dakika ngapi? 20 zilizobaki zitatosha kwa ajili ya kujipatia maswali matatu manne, na darasa liko huru. Yeyote atakayekuwa na namna ya kuongezea niseme asante. Baba, nakushukuru, pokea sifa na heshima na utukufu wa jina lako. Barikiwe kwa maneno haya. Naamini kuna mtu ameguswa na kuna mtu Roho wako atamsemesha katika maisha fulani. Wengine tuna changamoto za kifamilia, wengine tuna changamoto kazini. Mungu, ninaomba hekima na maarifa na Roho wako Mtakatifu azungumze na ubongo wetu na mawazo yetu, namna gani tunaweza kupambana na kudili na hali zetu za maisha ya kila siku. Utukuzwe Mungu wetu kwa wema na fadhili zako, kwa Kristo Yesu Mwokozi wetu tumeomba na tumeamini, imekuwa. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Lawrence Nyabenda Kwa kutufundisha vizuri kabisa katika somo hili. Title ilikuwa ni tujifunze kupigana vita vilivyo vizuri. Tujifunze kupigana vita vilivyo vizuri. Tumejifunza mambo mengi kwa kweli, mistari mingi ya Biblia, lakini vile vile yale ama niseme zile njia nne ambazo tumepewa kama silaha ya jinsi ya kuweza kupigana vita vile. Kujikumbusha basi, muombee adui yako, tulifundishwa last week. Msifu Mungu katika hivyo vita, tulifundishwa vile last week, na siku ya leo tumekumbushwa kwamba umsamehe adui yako na upuuze vita yako. Hizo ni njia nne ambazo tumepewa, na naamini kabisa kwamba wengi tumeweza kupata arsenal mpya ya kuweza kuvaa katika zile nasema nguo ile ya kijeshi wakati tunapigana vita hivyo. Lakini kama kawaida kipindi chetu basi huwa hatuishi hapo. Huwa tunaingia nafasi nzuri kabisa pekee adimu, na kwa siku ya leo tuandalia kama 20 za upendeleo kuweza kuona jinsi gani ambavyo tutajiweka sawa katika ufahamu wetu. Ni kipindi kile cha maswali na majibu na machangizo. Kwa hivi sasa kila mtu laini yake ipo katika mute. Changamkia muda, kuwa wa kwanza, bonyeza alama ya nyota nambari 6, jitambulishe japo jina la kwanza na pale ulipo. Swali lako tunaamini kabisa kwamba utaweza kulifiti na dakika 2 mpaka 3 ili anayejibu na aweze kupata dakika kama 3 kwa siku ya leo. Na kuona dada Messi unamulika, karibu.
Amen. Asante sana kaka Jerry, Mungu akubariki. Pia napenda kumshukuru mtumishi wa Mungu Mwalimu Nyabenda, Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante kwa somo zuri sana ambalo tunaendelea nalo ikiwa hii ni wiki ya pili.
Amen.
Swali langu ni hapo ambapo umesema kwamba forgive and forget, kwa sababu watu wengi wanasema oh, mimi ni Mkristo, mimi namjua Mungu, mimi namtumikia Mungu, nitamsamehe lakini sitasahau. Sitasahau kabisa, yani sitasahau. Kwa hiyo hapo sijui sasa tutaiwekaje mahali hapo, kwa sababu katika fundisho la leo tumekuja kugundua kwamba unatakiwa usamehe na uachilie, uachilie kwamba usamehe na usahau, lakini unakuta watu wengi wengi sana wanasema kwamba mimi nitamsamehe lakini sitasahau. Sijui hapo tutaweza kuliwekaje hilo. Amen.
Amen. Sana sana kwa swali zuri hilo dadangu Messi kutoka pale Connecticut. Na kwa kuongeza, kuna mwingine hapa last week alikuwa muuliza mtumishi, nafikiri naweza kalichomeka hapo kwa hapo. Wanasema, je, usiposahau hujasamehe? Haya, karibu mtumishi.
Oh, wow, asante sana. Ya, kwanza niseme Mungu, Biblia inasema Mungu anasamehe na kusahau. Mungu. Na Biblia inasema kama magharibi ilivyo mbali na mashariki ndivyo nimewatenga ninyi na dhambi zenu. Pengine anasema nimeziweka chini ya bahari, hakuna anayeweza kuzitafuta akaziona. Ni Mungu pekee ambaye akisamehe anasahau. Mungu pekee. Kwa mfano, yule askari ambaye alikatwa sikio na Bwana Petro, alafu Yesu akalirudisha, kama kuna kovu lilibaki anakumbuka story. Lakini kama Kristo aliingia ndani yake akasamehe kitendo alichofanyiwa na Petro, kilichobaki ni kovu kwenye sikio. Nimesema nyuma, kusamehe sio kuhalalisha kilichofanyika, wala kusamehe haimaanishi umesahau kilichofanyika, na kusamehe sio kujifanya hujaumia, bali ni kuzuia yaliyofanyika yasikuumize ili uendelee na usonge mbele na mambo yako. Kukumbuka kuna baki mwilini, kuna baki mwilini. Huyu jamaa bana alichukua mke wangu, alichukua mume wangu, alichukua mtoto wangu, aliniharibia. Hiyo inabaki mwilini. Rohoni, kwa sababu Biblia inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Kwa hiyo roho yangu ndiyo inayotakiwa kuachilia ile hali, kwa sababu roho ya mwanadamu ndiyo injini ya baraka na mafanikio yake, na ndiyo injini pia ya uharibifu wake. Kwa hiyo mwilini, hilo jambo nataka nikwambie, huwezi kusahau, kwa maana ya kusahau kwamba sikumbuki. Yaani kama unakumbuka vitu ulifanya ukiwa na miaka 2, 3, 4 mpaka leo una miaka 20, 30, huwezi kusahau kitu kilichowahi kukuumiza. Niliposema forgive and forget, yeah, it has to involve your spirit, mtu wa ndani, mtu wa ndani. Na huyu mtu wa pili ananiuliza, usiposahau hujasamehe?
Nimeshalijibu sasa kwamba ishu ya kukumbuka ubongo, kitu kishaka kwenye subconscious mind kimekaa, ni kama ile taarifa ya kwenye ndege, kifaa fulani kwenye ndege, yani hata kiungua hata iweje, taarifa mtazipata tu, wataalamu mnakafahamu. Sasa kuna kumbukumbu lazima iweko mahala fulani. Sasa hiyo kumbukumbu, ninachokisema sasa kwa mujibu wa somo hili, isikutendeshe dhambi, isikufarakanishe wewe na Mungu, na isikufanye uendelee. Sasa utajuaje hujasamehe? Utajuaje hujasamehe? Unapoendelea kutamka yale makosa ya yule mtu, unapoendelea kusema mabaya uliyotendewa, huyo mtu hajasamehe. Kwa sababu ishara ya kusamehe. Sasa kusahau utajuaje? Ili tujue umesahau, hata kama moyoni unakumbuka, ni tusipoendelea kusikiliza hayo mambo uliyotendewa. Uliudhiwa ndio, na tunajua ama hatujui. Sasa kitendo cha kuendelea kusema, nimesema hapa mwishoni, mtu anasema I don't mind, lakini nimesema hivi, keep on talking the same story signifies the situation. Unapoendelea kusema bado hujanisamehe, hujaniachilia kabisa. Kwa hiyo na sasa ni wewe wala sio Mungu. Kwa hiyo hilo swali nilijibu hapo tu kwa sababu ya muda, kwamba ninaposema kusahau sio kwamba kovu zimeondoka zote. Hapana, tuko mwilini na kilichofanyika kilifanyika mwilini, na hata kama kilifanyika rohoni kiliathiri mwili. Unaweza kuwa unakumbuka kabisa, unaweza kuwa unakumbuka kabisa kitendo fulani ulitendewa na mwalimu ukiwa darasa la 6, ukiwa form 2, ukiwa form 4, ulifanyiwa kitu kibaya. Hiyo ni akili, hiyo ni akili ambayo kimsingi haina uwezo wa kuhukumu, lakini roho yako yenye uwezo wa kuhukumu ndiyo inayotakiwa kuachilia. Kama Yesu tu, huyu mwalimu alikuwa hajui kwamba mimi ni mtoto wake, mimi ni mwanafunzi wake, mimi ni ndugu, nina mwili kama yeye. Umsamehe kwa kuwa hajui alitendalo. Na mtu mwingine ataniuliza kwamba hivi kweli anayebaka hajui? Ni hivi, kiroho hajui madhara ya anachokifanya. Asante mwalimu, kama kuna swali la nyongeza naomba tuendelee. Tusiwabanie wengine muda, lakini huwezi kusahau kwamba nimesali.
Amen.
That is pretense, kitu ambacho sio sawa.
Amen, amen, amen. Sana sana mwalimu kwa jibu zuri kabisa hilo. Na kabla sijasahau kile kifaa ulichokizungumza kwenye ndege wanakiita black box, kile ambacho kinakuwa kinatunza hizo kumbukumbu. Asante sana. Naam, nirudi Connecticut moja kwa moja kwa dada yangu Mese. Tuko pamoja?
Amina, amina, amina. Ninashukuru Mungu, asante kwamba rohoni tunatakiwa tuwe tumesahau, lakini mwilini kovu linaweza kuwa bado lipo, labda tu baadaye, sio sasa hivi, baadaye kuweza kujua, kwa sababu mwingine unakuta anaweza kusema hivyo, lakini unakuta makovu yako kote kuwili, rohoni bado kovu analo na mwilini bado kovu analo. Labda hapo baadaye tena mwalimu baadaye, lakini ngoja niwape nafasi watu wengine.
Amen. Asante sana katika hilo. Kama ulivyosema basi itakuwa hivyo, itakuwa baadaye. Naam. Nikaribishe mtu mwingine kama una swali jipya ama kuna kuchangia. Simu yako ipo katika mute. Unaanza kwa kubonyeza alama ya nyota nambari 6, unafanya hivyo mara moja tu, jina la kwanza ambalo lipo, then unakuwa huko hewani. Karibu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Changamkie muda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri mama yangu kavishe huyo hayo. Karibu.
Asante. Mimi labda tu nitake kuwa na uhakika kwa kutokana na hilo jibu, kwa maana kwamba nikikumbuka nilichotendewa, lakini kama sisikii maumivu, ninakikumbuka tu kilitokea, niliumizwa, lakini sijisikii tena yale maumivu, sioni tena ule uchungu rohoni. Kwa maana hiyo kwamba hapo ni sawasawa, ndio hilo jibu labda ambayo wametaka kutuambia.
Amen.
Hakika.
Nimependa ulivyo phrase kwamba umesema umekumbuka lakini hauna maumivu. Sasa mchungaji hapo kukumbuka inamaanisha hujasahau, si ndio? Karibu.
Ehe. Okay.
Tuendelee.
Na huyu dada mwingine aliyetangulia amesema kama sio huyo huyo kwamba kuna mtu ana maumivu mwilini na rohoni, mwingine anayo mwilini tu, rohoni hayapo. Na sasa yani yanayotakiwa kuondoka ni yale ya rohoni.
Kwa hiyo huyu anayekumbuka ni tukio tu lilipita, lakini rohoni halimsumbui na halichukulii tena. Huyu mtu nafsi yake iko huru, kwa sababu mwili utabaki na udongo huu.
Amen.
Mwili hauna sehemu, yaani hizi nyama hizi hazina sehemu, zenyewe hazina sehemu huko tunakoelekea. Paulo anasema yatafakarini yaliyo juu, huko tunakoenda, sio yaliyo chini. Kwa hiyo mwili ndio unaokumbuka, kwa sababu mwili ni wa hapa. Kwa hiyo roho yako ndio ambayo ikiachilia, hata Mungu anafanyeje? Ameachilia. Kuna andiko jingine anasema mkiwasamehe watu makosa yao, yaani mnayo amri ya kuwafutia watu makosa yao. Kwa unaweza ukamfutia mtu makosa na bado na wewe unaweza ukajifutia makosa. Kwa hiyo roho yako itakuwa salama ikiwa mwilini unakumbuka kama ulivyosema, lakini huyachukulii na hayakuumizi. Hiyo haina madhara kiroho na haina shida. Na usisahau nilichosema, kusamehe sio kuhalalisha kilichofanyika, wala haimaanishi umesahau kilichofanyika.
Asante mtumishi.
Hapana, bado nakumbuka, lakini nime ignore. Ndio maana ya hiyo point, puuza vita yako. Umepuuza, yani you don't mind about it. Umepuuza tu. Karibu tena kiongozi.
Ya, naweza kusema pana labda ya matumizi ya lugha na nitakaribisha labda mtu mwingine achangie kabla wewe hujaingia katika swali la maongo Makavishe
Okay.
Bwana asifiwe.
hapo. Kwa hiyo kama amen, naomba unasubiri kidogo mtumishi, nakuja.
Bwana asifiwe.
So katika suala la Mama Kavishe amesamehe. So namjua Mama Kavishe alikuwa anafuga kuku zamani. Kijana wake Baltazari, kijana wa kazi, kamuibia, amemsamehe, lakini kila kipita kwenye ile banda pale anakumbuka Baltazari alishawahi kuniibia hapa. Umesema kwamba si kimwili, right? Na kukumbuka kule si tatizo kama nimekuelewa kwa hivi sasa. Na wakati tunalifikiria hilo, nimkaribishe mtumishi wa Mungu Masambungu na mmemsikia hapo, karibu.
Ya, sasa Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nimeendelea kumfuatilia huyu mtumishi kwa jinsi alivyoanza na somo mpaka leo hii tunavyoendelea. Mimi binafsi nimemwelewa vizuri kabisa, na kwa maana ya kwamba neno la Mungu linavyotuambia, Mungu kama angehesabu uovu wetu ni nani angesimama? Maanake hayupo.
Mm-hmm.
Na neno kujisamehe, nataka kurudia tu hii kipengele kidogo hapo cha kujisamehe, kujikubali mwenyewe.
Yes.
Ukumbuke sisi ni binadamu, kuna vitu vingine ufunuo wa Mungu unahitajika. Unapofundishwa mafundisho kama haya, unaweza ukaona kabisa sasa hapa inakuweje? Ni kwamba mengine Roho Mtakatifu anakuthibitishia mwenyewe. Habari za kusamehe na kusahau si kitu ambacho kinaweza kupigiwa mahesabu. Ni wewe kama mwenyewe, kama wewe unapoamua kujitoa kwa ajili ya Mungu, Mungu pia atakufundisha.
Yeah.
Mafundisho haya tunaofundishana ni kama unawekewa tu msingi, lakini Roho Mtakatifu, Biblia inasema atatufunulia yote.
Amen.
Tunakumbushana, ni kweli kwamba ni vema kusamehe na kusameheana, ni ngumu kibinadamu, lakini Roho Mtakatifu ndiye anayechukua hatua, hata mwenyewe ukajikuta jambo limeisha, huna neno na mtu, bila kujadili wala bila kukaa kwenye kikao.
Amen.
Mimi nadhani kwamba kwa kuwa neno la Mungu lina nguvu, lina uwezo.
Mm.
Sasa unapolitegemea neno la Mungu, Roho Mtakatifu atachukua nafasi ya kukuwezesha haya yaliyo magumu akayafanya yawe mepesi kwako. Neno kubwa, kujikubali mwenyewe. Wewe mwenyewe uwe na uwezo wa kujisamehe. Huwezi ukasema mimi watu hawanipendi wakati wewe mwenyewe hujipendi. Yaani wewe mwenyewe kwanza uthubutu, ujione wewe unafaa, wewe ni wa maana, mimi ni mzuri, watu watakuona wewe ni mzuri.
Yes.
Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Amen.
Amen, amen, amen. Sana sana mchungaji Mwasambungu kwa changizo zuri hilo. Mama Kavishe, kabla sijamrudisha mtumishi, je, katika swali lako umeridhika? Tuko sawa?
Mimi nimeridhika.
Amen. Asante sana katika hilo. Basi mtumishi, nitakupumzisha. Karibu tuendelee. Mtu mwingine, nafikiri dakika chache zimebakia hapa. Bonyeza alama nyota nambari 6, jina la kwanza pale ulipo. Changamke. Kama unazungumza na sija kwa technology, inamaanisha bado uko katika mute. Usikiki. Pala alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Star 6. Karibu. Natoa sekunde 10 za upendeleo.
Asante. Basi kwa ukimya huo nafikiri kwamba tumefikia tamati katika maswali. Mtumishi, ulikuwa unaendelea kucomment kitu, nikupe dakika kama mbili za kumalizia pointi yako ya mwisho and then nitamkaribisha mchungaji Nasua. Karibu tena mchungaji katika comment yako ya mwisho ulikuwa unazungumza. Nyabenda.
Yeah, nashukuru sana. Nashukuru sana brother. Kwanza nimshukuru sana mtumishi wa Mungu aliyeongeza nguvu kwenye hili somo. Kwa hayo aliyoyazungumza ni machache, lakini pia amebeba vitu vingi sana. Huku anasema apewe maua yake. Kwa hiyo pongezi sana.
Amen.
Na kwa huyu mfano aliyetoa mfano wa kijana wake wa kazi kuondoka na kuku ameiba, yeye inabaki tu kuwa ni story ya ilipita tu kichwani, ilipita, lakini rohoni mwake haina madhara. Yaani kama anakumbuka kwa sababu ya tukio, ila hakumbuki kwa sababu ya hukumu. Unajua kuna mtu anakufanyia kitu kibaya mpaka unamsindikiza kwa maombi, asifanikiwe popote anapokwenda. Unamsindikiza kwa roho ya Kaini, roho ya kutangatanga, ardhi isimpe mazao. Na ujue kama una nguvu ya rohoni unaweza kumfunga mtu na asifanikiwe. Yaani kama una nguvu ya rohoni, na namaanisha kama una nguvu ya rohoni na Mungu anakuheshimu.
Hivyo hivyo.
Kwa sababu kuna kabisa, yani kuna mtu mwenye nguvu na uwezo wa kufunga.
Wait, let me see.
Biblia na ni andiko, najua andiko linaua. Sasa ndio maana mtumishi amesema roho wa Mungu hajahuisha. Kwa hiyo unaweza ukamtu akakutendea kibaya na ukaendelea kumwombea mabaya, na kwa sababu pia una neema ya kutamka na vitu vikatokea, yule mtu akaendelea na maisha magumu. Na sasa mpaka aje atambue akurudie, wengine hata hawatambui kwamba walichokifanya ni kosa. Ndio maana sasa Mungu anasema tuwasamehe kwa sababu hawajui wanalotenda. Kwa nitaka nimalizie hivyo kwamba tunaposema tumesahau, hatuendelei tena kuwafuatilia watu, kuwakumbuka na kuwasindikiza kwa mazito. Kwa hiyo Roho wa Mungu ndiye awe ni center key katika maamuzi na katika ile hali ya kushinda. Na kama alivyosema kiongozi wangu hapa kwamba unaposema watu hawanipendi, hawanipendi, kwanza unawafanya waanze kukutafakari na watafute kwa nini unasema hawakupendi, ili hata hawa unaowaeleza ukidhani unatafuta comfort waanze kuyatafuta makosa yako na waulize wale watu shida ni nini. Unajiongezea wigo wa kutopendwa na kuheshimiwa. So kila kitu kinaanza na wewe. Jikubali, jiamini. Na hivyo ndivyo Mungu atakavyoshuka kwako na kukusaidia. Mambo ni mengi, hatuwezi yamaliza yote kwa wakati, lakini niseme tuhitimishe somo hilo kwa upande huo. Ya, wakati mwingine ufike mahara upuuze vitu ili usonge, visiendelee kukuumiza na visikukosanishe na Mungu. Asante sana.
Amen, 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 amen. Hallelujah.
Kumshukuru tena mtumishi wa Mungu Mchungaji Lawrence Nyabenda kwa kutuongoza vizuri kabisa katika majuma haya mawili katika somo hili kubwa muhimu, chakula cha kiroho, jinsi ya kupigana vita zetu kidini zaidi, kiitikadi zaidi. Shukuru sana katika hilo, na Mungu aendelee kukubariki wewe pamoja na huduma yako pale ulipo. Nichukue nafasi hii kwa mara ya kwanza kwa siku ya leo kumkaribisha, amen, kumkaribisha mchungaji kiongozi wa makanisa moja Pastor Absalom Nasua.
Amen.
Ataingia, atatoa nasaha zake, atatuongoza katika declaration ya mwezi huu wa 10, and then atatuaisha kipindi kwa sala jioni. Karibu sana Reverend Dr. Absalom Nasua.
Asante sana, nami nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya dada Prisca Mungai-Mshana, wewe mwenyewe Jerry, Hilda Byabato pamoja na Jim kwa kazi kubwa na nzuri mnaifanya. Mungu awabariki sana.
Amen.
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 Amen,
Amen.
Amen.
amen, amen.
Amen.
Pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Lawrence Nyabenda kwa jinsi ambavyo amekuwa pamoja na sisi kwa wiki hizi mbili akiwa anapita katika somo hili muhimu sana kwetu sisi wa Kristo. Mungu akubariki sana mchungaji.
Amina baba, nashukuru sana.
Basi tutakwenda kwenye ile declaration yetu ya mwezi ambayo pinga roho ya kutokuwa na makazi, homeless, kwenye nchi ya Marekani na kwenye ile state uliopo.
Lakini pia wewe ambao uko kwenye taifa lolote, utakwenda kukataa roho ya watu wasio na makazi, wanatabika, wanahangaika katika nchi uliopo. Hebu tuende kwa dakika moja kwa ajili ya eneo hilo, alafu niende kutoa baraka za mwisho. Baba na Mungu wa rehema, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ni mwema na mwaminifu.
Baba wa utukufu, Mungu wa rehema, tunakuja mbele zako tena Bwana, kama timu, kama madhabahu ya Outreach, tunapinga kabisa ukosefu wa makazi katika nchi ya Marekani.
Tunakataa roho ya kutokuwa na makazi katika nchi ya Marekani pamoja na state yangu ya Texas.
Tunapinga kabisa katika state ya Florida, watu wake wote, kwa wageni, kwa wenyeji.
Umesema nilikuwa homeless hapo nikaribisha, na kupitia maombi haya Bwana, ninakwenda kuomba, nitakwenda kusihi kuangalia watu wote ambao ni homeless katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baba, tunakataa kukosa makazi, tunapinga katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu, fungua malango ya makazi Bwana, fungua malango ya kupata nyumba bora nzuri, fungua malango Baba katika jina la Yesu. Mungu, tunakushukuru, tunakuinua, tunalitakasa lango la makazi Bwana.
Tunakwenda kinyume na kila sababu, tunakwenda kinyume na kila mkakati ambao unazaa mambo haya.
Yesu onekana, Yesu simama, Yesu tenda kwa watu wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu ya hai.
Ushindwe, ushindwe katika jina la Yesu. Tunalibariki na kulitukuza jina lako Yehova, kwa sababu imekuwa kwa utukufu wa jina lako.
Baba, tunakushukuru. Amen.
Amen.
Asante Yesu.
Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo njema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasua, kwa kutuongoza katika declaration na vile kutuaisha kipindi kwa siku ya leo. Kipekee dawati linapenda kuwashukuru wote ambao tumeweza kwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na wale ambao walipata nafasi ya kuchangia mada siku ya leo, dada yangu Mese kutoka pale Connecticut, mama yangu Makavisha kutoka pale State of Ohio, na mchungaji Elia Masambungu kutoka kule Portland, Maine. Mungu aliyekubariki, tukutane tena katika vipindi vijavyo. Kumbuka basi kuisha kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyowajia kwa hisani makanisa ya Umoja. Prayer Line itakuwa tena hewani kesho saa 12 asubuhi kwa saa za pale Texas. Kipindi hiki kitakuwa tena hewani wiki ijayo muda na wakati kama huu katika siku ya Alhamisi. Angalia kalenda yako basi, itakuwa ni somo jipya. Kuwa standby tuweze kuwa pamoja. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja wa Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na Pastor Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony. Tunatakiwa wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.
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 Amen.